Sawa.
Umemsikia Jaji Joseph Sinde Warioba nukuu yake?
Nimemsikia.
Na kama hujaisikia ngoja niseme, nikurudie nukuu yake.
Rudia tu kwa faida yake na kizazi chake.
Mm.
Ehe, iko hiyo muhimu tayari eh?
Tayari
Unajua huyu bwana kaniletea Jaji Sinde, umesikia nukuu yake?
Sinde. Anasemaje Sinde?
Nukuu ya Jaji Joseph Sinde tunaisikia kuhusiana na jeshi kuingia
kuhusiana na jeshi kuingia.
Amesifia kwanza, afu akalitukuza vizuri, afu akamwambia polisi watch out.
na anasema taasisi pekee inayofanya kazi kwa uaminifu, uadilifu, uzalendo na nidhamu ni JWTZ.
Mm.
Kule hakuna kamba wala hawaambiani kuwa kila mtu atakula kutokana na urefu wa kamba yake.
Mm.
Anasema jeshi la polisi limeingizwa kwenye siasa na wamekuwa wakitoa matamko ya kisiasa na kuwadhibiti wanasiasa wa upinzani, hali inayofanya baadhi ya wananchi walione ni adui na halitendi haki. Unajua hii dhibiti dhibiti ingekuwa ya pande zote mbili.
Mbili.
Zote mbili.
Yaani jeshi la polisi unamuona anamdhibiti Makala huku, Makala bwana wewe, Makala tulia.
Tulie bwana.
Yuko Makala kwenye yuko Nchimbi kwenye
Nchi tulia.
Eh.
Nchimbi. Watu wanasema hapa kweli jeshi linatenda haki.
Kazini.
Lakini unaona kila siku upande wale wale wa upande mmoja.
Wale wale tu. Mpaka tumechoka.
Sasa hebu sikiza moja ya nukuu hizi.
Na Chadema yako na kafu yako, siku ukipata kura za kuwa rais na chama chako, na mimi nitashika kitabu chako nitakupigia salu. Lakini kwa sasa hivi mstari ni mmoja.
Hapo kashika katiba hapo.
Hapo sio hii.
Kashika katiba.
Sasa hivi mstari ni mmoja ni?
Kijani askari ameshika ile,
Hajaishika hapo.
Ni nani?
ni Engbert.
Kama uamini kama kijani ina nguvu, endelea kuibeza beza.
Hajashika ameshika.
Huyu ni askari huyu.
Bwana yeye katiba hiyo, hebu chumvi tuonyeshe
Ni askari, ngoja msikize vizuri.
Ya chama.
vizuri.
Ngoja kashika ile ya CCM hiyo.
Si ya chama.
Chama yako na kafu yako,
Ehe. Ehe.
Huyo sasa.
siku ukipata kura za kuwa rais na chama chako, na mimi nitashika kitabu chako nitakupigia salu.
Ehe. Saluti.
Lakini kwa sasa hivi mstari ni mmoja, kijani.
Bwana, polisi wao ni kijani tu.
Maliza kamanda.
Mm.
Ile pia watu wamemuelewa.
Polisi ni kijani. Engbert Kiondo huyo bwana.
Kionda bwana sio mchezo kweli kweli.
Kamishna mwandamizi huyo.
Kama kijani ina nguvu, endelea kuibeza beza.
Yeah.
Kama uamini kijani na nguvu,
Sasa anasema ukiingia madarakani nitakupigia saluti.
kamishna huyo, kamishna wa polisi huyo. Anakwambia kama wewe uamini kijani na nguvu, wewe endelea kuibeza beza. Takio
Nani kamishna?
Kamishna mwandamizi tena sio ni senior commissioner, sio kamishna mpeche mpeche.
Eh. Sasa Chumvi, swali langu anapomwambia kwamba chama chako kiingia madarakani hata mimi nitakupigia saluti, ana uhakika gani kama atakuwepo?
Sasa kama atakuwepo.
Hiyo ni yeye kazungumza kwa ujumla.
Yeye kazungumzia kwa ujumla kama kaliwakilisha yani jeshi.
Yeye kawakilisha.
Yeye kawakilisha jeshi.
Yeye naye kaongea kama jeshi.
Jeshi wanakuambia sasa hivi.
Kwa maana kama asipokuwepo na maana polisi wote watafanya hicho.
Sasa maana yake kwa kauli hii ndio maana hatuoni kijani ikisumbuliwa
Ikisumbuliwa sumbuliwa.
Na mkononi ujue kwenye hii clip unavyoiona mkononi kashika
kutikiswa. Ameshika kitu cha kijani
Ameishika ile ya
nini ile inaitwa nini?
ya ile ilani
chama ile cha Mapinduzi.
Inaitwa ilani.
ile.
Ilani
Ilani.
Anakwambia na wewe kama uamini kama kijani ina nguvu,
na kwa sasa mstari mmoja.
Wewe jaribu.
wewe jaribu.
Endelea kuibeza beza.
Endelea kuibeza beza.
Kamaliza.
Ndio hapo sasa Sinde anapoibuka
Sinde ndio anapo
Anapogusia hapo.
mzee wetu Sinde.
Eh.
Jamani.
Sasa Chumvi hapo Sinde amezungumzia upande mmoja wa jeshi la polisi. Lakini jana pia alizungumza akasemaje? Haiwezekani wagombea walioenguliwa wawe wa upande mmoja. Alikuwa anazungumzia sasa uchaguzi wa serikali ya mitaa.
Wa serikali ya mitaa.
Anasema haiwezekani wagombea ambao wanaoenguliwa wawe wa upande
Sinde.
Upande
mmoja, kisa tu kwamba eti hawajafuata utaratibu.
ndio.
Inawezekana vipi?
Na lingine alilosema
Namnukuu sasa alichokisema kuhusiana na hicho, alisema haiwezekani na wala tusije tukadanganyika kwamba kuna maelezo kwamba sababu kubwa ya watu kuenguliwa ni wao kutofuata masharti.
Ndio.
Tutakuwa tunajidanganya kama tukiamini hivyo.
Na unajua anachokisema, unajua Sinde ni kada huyo. Kada wa sisi ndio shiba.
yani Sinde kashiba.
Yaani Sinde yuko
Yani hajakuwa position gani, yani kashiba.
Maana unajua wanaweza wakatokea Wahuni wengine wakaanza kumbeza, lakini
sebleni ni miaka kashapita kona zote zenye.
Hawezi.
huyu muhuni
Ni sehemu ya mfumo.
Tajizima
utajizima tu data. Sisi tutakushangaa tena tutasema
Huyu ameshakuwa mpaka waziri mkuu.
Imagine.
na sio waziri mkuu tu, na makamu wa kwanza wa rais. Wakati huo tulikuwa na mfumo huo, tulikuwa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais.
Waziri mkuu na makamu wa kwanza. Alafu kwenye sheria na katiba pale amekaa yeye mwenyewe jaji.
Amekaa jaji,
Alafu sasa kama
Yaani mpana
yani bobevu, yani kusema kweli ni mbobevu.
Kabisa.
na wakati mwingine anaongea vitu huenda kaviishi huko nyuma.
sio huenda. Mimi sina wasiwasi huyu bwana.
Huenda kaviishi bana.
Unaona bwana?
Na yuko very vocal, hajawahi kunyamaza.
Mm.
Wala
Kila anapoona vitu haviendi,
aviendi.
Anaongea.
mzee hajawahi kunyamaza. Sababu nafsi inamsumbua. Nitajibu nini mimi mbeleni?
Mm.
Na kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani, amegusia uchaguzi mkuu ujao na anahadharisha kuwa endapo serikali haitachukua hatua madhubuti, kuna hatari ya kutokea mgawanyiko miongoni mwa Watanzania, hivyo kuharibu amani ya nchi.
Mhm.
Yaani watu watapasuka.
Na kwenye hili hajaficha, amesema wasimamizi ndio wameharibu uchaguzi uliopita.
Kwenye hili yeye kaipeleka moja kwa moja kwa wasimamizi.
Hivyo anakuwa na semina kabla ya kwenda kwa msimamizi.
Sasa wasimamizi, of course. Kwa sababu unajua mchaguzi wa serikali za mitaa, msimamizi ni serikali mwenyewe moja kwa moja kupitia TAMISEMI.
Ndio, ndio.
Ndio.
Yaani watendaji wa serikali wale wafanyakazi wa kawaida wa serikali ndio wanasimamia hao.
Kwa hiyo kuna semina.
Semina lazima.
Niliona wengi waliitwa katika, kulikuwa na semina mikoani, mikoani, uliona mawakala wale nini
Semina lazima. Semina elekezi lazima.
Semina elekezi.
Lazima.
Haya anawafanya anakuwa maelekezo au sio hayo?
Sasa mimi sijawahi kuhudhuria, nilikuwa nasema uongo hapa.
Ehe.
Ni swali zuri kwa sababu inawezekana kwenye semina elekezi ndio anayoelekezwa. Huyu mzee swali lake ni very logical, silichukulie poa. Kwa sababu haiwezekani kukaa na mfanano wa namna ile nchi nzima.
Kwamba
Sio, yani alichokifanya Musa
kwamba
Tandahimba,
Tandahimba ndicho alichokifanya Kisarawe Maulid, na ndicho alichokifanya Hando Tanga, na ndicho alichokifanya Zembwela Mbulu.
Tanga, Horohoro.
Horo horo.
Yaani utafikiri yani wamelala sehemu moja.
Au Ikungi.
Yaani style ya kwa mfano hiyo style yako.
Mwigo kuigana.
Yaani copy and paste.
Ndio maana nimeuliza kwani kwenye semina ipo
Au kuna semina hiyo Au ndo maelekezo yenyewe.
Maelekezo yakoje huko kwenye semina? Unajua mimi nawezekana ngawa nauliza vitu kama majinga hivi, lakini kama mtu mmoja hivi niko pale Ilala Boma pale chini najiwazia tu kwa niaba ya wana.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.